Estate, located just west of Kakamega town along the Kisumu Highway, is a well-established residential area primarily housing civil servants, teachers, healthcare workers, university staff, and local business people.
Inaonekana hivyo. KDM.
It's named after Musa Amalemba, who was a former MD of East African Airways. It's one of the two principal estates in Kakamega town.
Ilikuwa hapa Amalemba. But the funny thing, haija develop yani sana. Hii the same same shops hizi. Imagine tangu ile wakati nikiwa mimi mdogo, wakati niko 3 years or 4 years. These are the same same shops, not development.
Na zinakaa za mtu mmoja yani.
Hii barabara ilikuwa tu la mara
Kwa mara. Wameweka juu ya nini? Hiyo airstrip.
Oparanya ndio aliweka
Lakini na hii airstrip huku chini bado inafanya kwe.
na huko pia kidogo. Eh?
Hii airstrip siku hizi inafanya.
Ah, so walifunga kitambo. It's almost 7 months now.
Kwa nini?
Almost a year. Nasikia kulikuwa kume crack crack hasa mandege azizi, lakini ni siasa tu. Ni kama tu politics, mtu anajaribu maybe kusukuma eh?
Hiyo kitu ana
Ah. Tusonga kujua akana si mzumba aka. Eh.
Ati ng'ombe ya sewage. Sasa wakuone na umbwa tu, unaona tu mtu anasimama kando. Unajua hii itatoka kama
hii kitu inakuwa treated.
Eh, ai, ni kama iko treated.
Hata hapa kuchunga ng'ombe ni riski.
Sewage.
Kutoka hapo unapiga picha unaambia watu nilikuwa fisherman.
Ikawa wanaficha wanatoa samaki kule.
Sasa hiyo huwa ana release.
By the way, hata nashangaa juu ikikaa hivi ikijaa wanapeleka wapi?
Ng'ombe huko chini.
Ama inakaushwa? Hata ningemwambia ni muoji kidogo, lakini hawezi tokelezea, hawezi kubali muinterview, si ndio?
Ukilelewa karibu na hizi vitu.
Sasa kitambo Fred tulikuwa napita hapa hapa tukienda sasa huko kwa kina kwa grandfather. Yeah.
Na wakaaji wenye wako karibu na maeneo haya lazima wapate hayo madhara ya mbu.
Okay.
Kitu ya pili, mahali kuna kitu chafu lazima kuwe na harufu chafu.
Okay.
Sasa wanakumbana na hizo changamoto.
Oh.
Kuna harufu kutokana na hii uchafu na tena kuna umbu, na ndio maana serikali huwa inapeana chandarua kuzuia malaria karibu na ziwa kama hii.
Okay. Oh, so hao ma neighbors kuna watu karibu wamepewa hiyo net.
Walipewa net na mawazo walikuwa wanaangalia wenye wako karibu na maeneo kama haya wanapewa net so that hiyo net inakusaidia kuzuia
Kuzuia hizo malaria.
malaria ama tuseme maafa kutokana na mbu.
Ah, okay. Oh, hii muziki nitaweka background ya music.
Utaweka music.
Hiyo maneno ya na nitaweka tu
Tushachukua dakika 2 kuteremka mpaka hapo.
nitaweka music. Music nitaweka wapi music hii? Ya kukanyanga mavi ya ng'ombe. Hii ni nyumba kitambo yani
Ilikuwa manyumba sasa ma estate hizo ndio ulikuwa unaambia mtu unatoka
nyumba. Hizi nakwambia mtu alikuwa anakuheshimu.
ulikuwa mtu alikuwa kwanza anaishi wapi? Estate. Wapi? Scheme.
Unamheshimu huyo mtu. Kwanza hata namba unapotea. Kwa hiyo zilikuwa zimepona. Hizi mabati hazikuwa.
Unaona ile mabati ingine ile inakaa mbao.
Mpaka kuambia 18, yani namba ndio ujue nyumba. Hata hizo zote zilikuwa zinafanana. Ungepotea.
Lakini sasa watu wameanza kuzinunua sasa zinakuwa zao.
Oh, watu wameanza kuzibuy eh?
Mtu ananunua inakuwa yake.
Ah, mi basi nikibuy sina ama kanjo haiwezi kubali. Ubomoe nini uweke tu hata maybe story building.
Lakini mimi mostly naona wakinunua mtu ana renovate anaiweka inakuwa mzuri.
Unaweza renovate utoe hata hiyo mabati uifanya poa.
Sasa kama wewe renovate yake itakuwa fiti.
Sawa kabisa. Kwanza jua mimi nishaweka ongeza hata rental au collect rent leo unakaa mahali pengine. Hiyo ndio wasapere ufanye.
Ndio maana
Unaweka mtu hapo una receive rental income. Au pia hata inakaa tu
Hawa majamaa ndio maana yake wanakuanga nini? Wanakuanga wako creative sana biashara yao. Si rahisi upate biashara hii inaanguka.
Hiyo hata hiyo stick inaletanga a lot of attention eh.
Watu.
Amalemba is also an informal settlement scheme which is undergoing major upgrades, including paved roads, about 1 kilometer of sewer line and dozens of streetlights, including a high mast. In summary, Amalemba is a maturing estate with deep roots in Kakamega's sewage fabric, now evolving from informal settlements into a structured service community. Surrounding areas like Scheme, Majengo, and Bukhulunya share its challenges, especially sanitation, and are benefiting from the inclusive KISIP-driven infrastructure overhaul.
Tuma samaki hapa kutoka town.
Ame?
Walitumanga samaki hapa.
Oh, kutoka yeye sio na hata kuna jamaa hapa mbona sikirai.
Eh?
Hiyo alikuwa hapa. Sasa wanatuamini sana. Sema whether ni bei ama ni quality of fish.
Ama pia ni custom.
Lakini
Pia kanasikia mbali hapa.
Huyo. Wametoka mbali. Hata watu wanapakinga magari hapa juu, maybe unapata huyu huyu wanangoja.
Na kuna mwingine pia pale mbele. Yaani wote wako na customer.
Hii ni area. Kama hii kununua gari. Kama jamaa nikapoa sana hapa. Niongee hivi nitokele huko nikumbuka kule.
Si una mute.
Nitakumbuka kule. Nitapoa sana.
Usifanye kama ile ya Kisumu.
Ile Kisumu bana, mzuri sikuongea, si ndio? Huyo jamaa ndio aliongea tu, lakini mimi siku comment.
Mimi nilirealize kama nimesikiza hiyo kitu, sijui kama wewe ulisikia.
Imagine kama niliongea vibaya nisahau kuuliza.
Hata kama hiyo siku mtu akiwatch video zako kwa nyumba.
Imagine. Then niseme kitu kama hiyo haki ya
Na wewe hukuwa na nini?
Inaonekana vizuri hapa. Hiyo hata ni Amalemba vizuri.
Yote ilikuwa bush. Kulikuwa na kanisa. Bana. Kitambo unajua tulikuwa tunapita hapa katikati, hakukuwa na hata fence. Unapita katikati. Unapita katikati na ilikuwa safi. Ilikuwa safi kabisa. Haina mbele. Watu wanajaribu kuingia. Watu wanaweza kusumbua mbwa. Ama tunaweza kauliza tu. Unajua gari ni chafu. Wanasema ni infection. Ng'ombe zimeingia ndani. Tusonga kujua akana si mzumba aka.
Ati ng'ombe ya sewage. Sasa wakuone na umbwa tu, unaona tu mtu anasimama kando. Unajua hii itatoka kama jiwa, haitoki kama jiwe.
Hii kitu inakuanga treated.
Ni kama iko treated.
Yeah, hapa kuchunga ng'ombe ni riski.
Sewage.
Kutoki hapo unapiga picha unaambia watu nilikuwa fisherman.
Ikawa wanaficha wanatoa samaki kule.
Sasa hiyo huwa na release.
By the way, hata nashangaa juu ikikaa hivi ikijaa wanapeleka wapi?
Ng'ombe huko chini.
Ama inakaushwa? Hata ningemwambia ni muoji kidogo, lakini hawezi tokelezea, hawezi kubali muinterview, si ndio?
Ukilelewa karibu na hizi vitu.
Sasa kitambo Fred tulikuwa napita hapa hapa tukienda sasa huko kwa grandfather. Tulikuwa napita na my grandfather hapa.
Unaona dark.
So guys, this is where they dump the sewage in the whole of Kakamega County. Hey, na ni kubwa.
Ile tumalize kutembea.
Sasa tupika tu hapa.
Lakini ndio kubwa sasa.
Hey.
Yaani kitu iko hii layer ya juu mpaka hata. Lakini mama anashangaa, unarekodi.
Nashangaa sana. Na kuko green.
Kuna jamaa anaitwa DJ Morgan.
Hii ni sewerage treatment, mahali ambapo sewer line kutoka maeneo ya town iko channeled kukuja hii maeneo.
Yes.
Huu uchafu wote from the screening point huko ikishafika kule inakuanga ishatolewa, ishatreatiwa, imewekwa dawa. Hiyo dawa inamaanisha hiyo uchafu imetoka town within municipality yote haikuangi na madhara kwa wenye wanakaa kando yake. So hii maeneo ilichukuliwa na serikali kwa upande wa udumishaji usafi, so that ile uchafu iko town ikikuwa from septics from different parts zikikuja huku, sasa inakuwa hapa refined na inakuwa released from the last pond ikienda kwa nearby river when it's harmless.
Yes. Yes. Okay.
Na the last pond iko na samaki aina ya mudfish that okay. Ukiwa na unataka kushughulika na kufanya mambo na exhauster, one, there are rules and regulations zenye zina govern dumping za exhauster kulingana na zenye zinahusika na KAKWASCO. Hii idara iko under KAKWASCO nationwide, yani Kenya nzima. So ukiwa na exhauster lazima ujiandikishe kwa KAKWASCO, upewe barua na NEMA wakueleze masaa ya kufanya exhausting from the client. Sio mambo ya kuenda exhauster huwezi fanya usiku, kuna masaa they are limited kulingana na nini yenye nahusika na mambo na uchafu.
Okay. Okay.
So KAKWASCO iko na time limit from the clients. Sasa ukiwa na exhauster na unataka kufanya mambo na dumping, lazima uende KAKWASCO wakupewe barua. Ukishapewa barua wafanye kitu inaitwa vehicle inspection. Upake rangi yenye nahusika na KAKWASCO. Sio tu gari yoyote inafanya mambo na exhauster.
Okay.
Kuna rangi inahusika na mambo na dumping upande ya exhauster. Ukishapata ufuata hizo kanuni zote za idara ya maji upande wa siwa na wanakupea kiwango ya malipo. Lazima ulipe kwanza ndio uanze sasa kufanya hiyo biashara.
Okay.
Na kuna tofauti kwa mambo ya exhauster. Kuna exhauster inabeba 15,000 liters ya maji. Hiyo inalingana wewe mahali penye unaenda kutoa. Lakini kwa kampuni hiyo exhauster kwa mwezi unachajiwa shilingi 20,000. Kuna exhauster ndogo ya kubeba metric 6,000. Regardless inabeba metric 6,000. Sasa hiyo kampuni haitaki kujua, bora ni gari, charges the same.
Okay.
So inategemea wewe unataka kutengeneza hilo gari la kusafirisha huu uchafu kiwango kipi kulingana na uwezo wako.
Oh.
Ukiwa unataka upepe mingi, hiyo ni faida kwako.
Na tena ni faida kwa ule mwenye unafanyia. Na ukiwa unataka kubeba kidogo, tena ni faida kwako kulingana na trips zenye utaenda. Lakini sasa lazima kila mwezi ulipie 20,000.
Oh, na usipopata hiyo 20,000 kwa kazi yako na unalipa, sio itakuwa hasara? Pengine mtu amenilipa 7,000, 5,000 na sijapata hata mteja mwingine.
Kulingana na hiyo kazi inategemea, kila kazi iko na changamoto yake. Si tu hii kazi, kazi ya biashara hiyo ni wewe umejituma kufanya biashara. Biashara kuna kupata na kuna kukosa.
Okay.
Sasa itategemea upande wako, bidii yako ya kutafuta wale unataka kuhudumia.
Oh.
Sasa hata ulete trips kama 40 kwa mwezi, hiyo itakuwa ni faida kwako na bidii yako.
Oh.
Lakini kampuni lazima tu ulipe ile ushuru inayohitajika na kampuni ya Kakawasco inayosimamia idara ya maji Kenya nzima.
Oh, nimekupata. Na sasa hii neighbors hawa complain, sasa tuseme disadvantages ya kuwa na hii sewage hapa. Neighbors hawa complain maybe harufu au wenye wanakaa karibu, harufu, mosquito.
Wakaaji wa karibu na hii sewage wanalalamika, hapakosi malalamishi. One, umeona mahali kuna maji ambayo yamesimama yanaenda kwa mwendo wa pole, lazima kuwe na mbu. Na wakaaji wenye wako karibu na maeneo haya lazima wapate hayo madhara ya mbu.
Okay.
Kitu ya pili, mahali kuna kitu chafu lazima kuwe na harufu chafu.
Okay.
Sasa wanakumbana na hizo changamoto.
Oh.
Kuna harufu kutokana na hii uchafu na tena kuna umbu na ndio maana serikali huwa inapeana chandarua kuzuia malaria karibu na ziwa kama hii.
Okay. Oh, so hao ma neighbors kuna watu karibu wamepewa hiyo net.
Walipewa net Na mawazo walikuwa wanaangalia wenye wako karibu na maeneo kama haya wanapewa net so that hiyo net inakusaidia kuzuia
Kuzuia hizo malaria.
Malaria ama tuseme maafa kutokana na mbu.
Ah, okay. Ah, hiyo I think ni sawa, hiyo information tumepata. Maybe kumbusha tu watazamaji, ulisema unaitwa nani?
Kwa majina nilisema naitwa Evans Nyongesa. Mimi nahusika na upande wa Kakawasco kwa upande wa ulinzi.
Oh.
Kulinda watu wakipita hapa.
Maybe wa kudambu usiku, because I'm sure sasa kama kuna malipo kuna mtu anaweza kuja kudambu usiku hapa.
Usiku, yani restriction upande wa usiku, mtu asikuja afanye dumping kwa masaa yenye hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Okay.
Alafu tu unaona mtu hata anaweza kuja ako na mambo mengi. Mtu anaweza amua hata kutaka kufanya kitu kulingana na maisha yake, kujitoa uhai.
Oh, ajitupe hapo.
Sasa mambo mingi ukiona maeneo kama haya
Kwani iko deep, hiyo kitu iko deep sana ukianguka ndani.
Kama hii iko 15 feet kwenda chini.
Oh. Basi ni deep.
Sasa ni deep. Na kwa maisha ya mtu akianguka ndani na iko na hii nini iko na uric acid, na unajua kitu yenye iko na acid inakuanga ni inakula mwili.
Na kukula mwili tu haraka.
Sasa kitambo aje kuokolewa, atakuwa mwili wake imeharibika, imechomeka na hiyo acid yenye inapatikana kwa hii maji, uric acid.
Imeharibika. Oh, basi wewe ni mtu wa maana sana hapa. Umekaa miaka ngapi?
Nimekaa hapa miaka 3.
Oh, okay. Ah, sawa sawa. Ah, nimeshukuru. Vile nimekuambia mi pia watu wangu wako tu hapa around.